Kumfungulia mkeo biashara ni jambo la busara sana, hasa kwa ajili ya kumwezesha kifedha, kuongeza kipato cha familia na pia kumjengea uhuru wa kiuchumi. Hapa chini ni biashara nzuri ambazo unaweza kumfungulia mkeo kulingana na mtaji na mazingira vijijini au vijijini. Kwanza kabisa kuna biashara ndogo ndogo ambazo ni za mtaji kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1. Biashara ya kwanza ni biashara ya saluni ya mwanamke au saluni ya urembo. Biashara hii hapa ni biashara ya huduma za urembo kama kusuka nywele, kusafisha uso au tunasema facial, kutengeneza kucha pamoja na kutengeneza nywele kwa mashine. Faida zake, mwanamke au wanawake hupenda urembo kila wakati. Biashara hii haiishi wateja, inaweza kukua hadi kuwa SPA kubwa. Mahitaji ya awali ni pamoja na mashine za kusukia au kukaushia nywele, viti, vioo, vifaa vya manicure pamoja na pedicure, pamoja na mafuta ya nywele, shampoo pamoja na taulo. Mtaji wake unaweza kuanzia 300,000 hadi milioni 2 kama ukitaka iwe kubwa. Biashara nyingine ni biashara ya vitenge, kanga na mitandio. Hii ni biashara ya kuuza vitambaa vya kiutamaduni na kisasa vinavyovaliwa na wanawake kwa shughuli mbalimbali kama vile harusi, send off pamoja na ibada. Faida yake ni pamoja na soko lake kwanza ni kubwa sana na linaendelea kukua. Lakini pia unaweza kuuza dukani au mtandaoni. Mtandaoni kama WhatsApp, Instagram au Telegram. Mahitaji yake ni vitenge na kanga kwa jumla, meza au display ya kuonyesha bidhaa, mfuko wa kubebea bidhaa na namba za biashara kwa wateja. Mtaji wake pia unaweza kuanzia shilingi 300,000 hadi milioni 1.5. Biashara nyingine ni duka la vipodozi au tunasema cosmetics shop. Huu ni uuzaji wa bidhaa za urembo kama vile mafuta ya uso na mwili, lipstick, nail polish, makeup pamoja na sabuni za uso, lakini pia lotion pamoja na perfume. Faida zake ni pamoja na wanawake hununua vipodozi mara kwa mara, lakini pia bidhaa nyingi zina faida kubwa kwa kila upande. Kwa mfano, bidhaa za perfume zina faida kubwa sana. Mahitaji yake ni pamoja na shelves, bidhaa za bei tofauti tofauti, location yenye msongamano wa wanawake, kwa mfano karibu na saluni au sokoni. Lakini pia mtaji wake hapa ni kuanzia 500,000 hadi milioni 2. Biashara nyingine ni biashara ya mitumba, yaani nguo za kike na nguo za watoto. Uuzaji wa nguo zilizotumika au mitumba kwa wanawake na pamoja na watoto ni pamoja na mashati, sketi, gauni, suruali, jacket pamoja na viatu. Faida yake kwanza kabisa, wateja hupenda mitumba kwa ubora na bei nafuu, lakini pia unaweza anza na mzigo mdogo tu ukaongeza kadri faida inavyopatikana. Mahitaji yake ni pamoja na mtaji wa kununua mzigo, kwa mfano balo, eneo la kuuzia sokoni au barabarani, pamoja na stendi au waya wa kutundika nguo. Mtaji wake hapa inaweza ikawa 150,000 hadi 800,000. Ushauri mkuu kwenye hii biashara, unaweza ukatangaza WhatsApp, Instagram pamoja na Telegram. Kuna hizi biashara hapa ambazo ni biashara za kati hadi kubwa. Mtaji wake unaweza kuanzia milioni 1 hadi milioni 5. Hizi biashara nimekuwekea biashara tatu. Biashara ya kwanza ni day care au tunasema chekechea ya watoto. Wazazi wengi sana wako busy, wanahitaji huduma za kulea watoto na kuwafundisha muda wa mchana. Hivyo hii ni biashara nzuri sana kwa kumfungulia mkeo. Mahitaji yake ni pamoja na eneo salama, walimu wachache pamoja na vifaa vya kuchezea. Biashara nyingine ni biashara ya kufungua pharmacy au duka la dawa muhimu, tunasema duka la dawa baridi. Hapa inahitaji usajili maalum pia, lazima uende TFDA na sehemu nyingine. Faida yake ni ya kudumu na muhimu kwa jamii. Biashara nyingine ni saluni ya kisasa. Ukiwa umechanganya saluni ya kisasa SPA ambayo inakuwa ina scrub, facial pamoja na massage. Hapa hivi wanawake wengi sana wanapenda huduma za kisasa za urembo. Kwa hivyo ukimfungulia mkeo biashara hii hapa, kwa sababu ya wanawake, ni biashara ambayo itawaingizia kipato. Lakini pia biashara hii inaleta wateja wa hadhi nzuri. Wateja wengi ambao wanapenda massage pamoja na kufanyiwa scrub ni wateja ambao ni wa hali ya kati au ni wa hadhi ambao kidogo wana pesa. Kwa hivyo biashara hii inaweza kukuletea matunda makubwa kwa mkeo na wewe pia. Mambo ya kuzingatia au ushauri wangu kwa ujumla. Kwanza kabisa, tangaza mitandaoni biashara.
Tumia Instagram, TikTok, WhatsApp, lakini pia picha na video ni kitu cha muhimu. Ushauri mwingine, huduma nzuri kwa wateja. Wateja wakiridhika watarudi tena na kuleta wenzao. Lakini pia tumia namba za biashara kama vile lipa namba zile ili kurahisisha malipo. Kufungulia mkeo biashara au mwanamke kwa ujumla kufungua biashara si tu kwamba ni njia ya kuongeza kipato, bali pia ni njia ya kumwezesha kuwa huru kifedha na kujenga familia yenye mafanikio. Chagua biashara inayolingana na kipaji chake, mazingira na mtaji ulionao. Mpe sapoti, mtie moyo, awe na nidhamu ya fedha pia pamoja na kazi. Asante sana, usahau kusubscribe, comment na kushare.